Yawachilia malori 12 ya kubeba takataka yaliyokuwa yamezuiliwa katika kituo cha kupima uzito cha Juja kilichoko kwenye barabara kuu ya Thika. Malori hayo yalivutwa na idara ya upimaji uzito magurudumu ambayo inasimamia barabara hiyo baada ya kuziba barabara ya wapita njia inayoelekea kwenye kituo cha kupima uzito. Siku ya Jumatano, wakusanyaji wa takataka pamoja na malori yaliyokuwa yamejaa taka walikuwa wameziba sehemu ya barabara hiyo wakidai kuwa kuna lori moja lililokuwa limezuiliwa katika kituo hicho kwa miezi 3. Hii ni baada ya kushindwa kulipa ada za maegesho takribani zaidi ya shilingi 600,000. Afisa anayeongoza idara ya upimaji uzito wa magurudumu Nancy Cherop akisema uamuzi wa kutoa malori hayo uliafikiwa baada ya mashauriano kati ya KeNHA na maafisa wa serikali ya kaunti ya Kiambu.
We have Traffic Act and the EAC laws. So today we have had the discussion with the county government of Kiambu, and we've agreed that from today going forward, there should be an harmonious working relationship.
As a government entity, the law does not limit us to engaging. So out of that engagement, they have committed to pay for the overload fees, so that for the parking fees, so that they secure the release of the vehicle. We have also agreed that the act that was done by the county government was actually illegal and unlawful, and that they have committed not to repeat the same. Out of the negotiations between us and the county government, and of course with the law enforcement, we have agreed to release the impounded vehicles, these ones which caused obstruction to the county government, so that they can resume also the services that they offer to the public. These are actually the trucks which collect garbage on a daily basis and to help now maintain cleanliness within the county.